Habari njema kwa wapenzi wa filamu za kutisha duniani. Bwana James Wan na Sam Raimi kuungana kwa pamoja kuleta filamu ya kutisha. Waandishi, waandaaji na waongozaji wa filamu duniani kutokea kipande cha Hollywood, Bwana James Wan na mwenzake Sam Raimi kuungana kwa pamoja kuleta filamu ya kutisha itakayoitwa The Burden. Filamu hii itakuwa na kisa cha mwanadada ambaye anaenda nyumbani kwa boyfriend wake kwa lengo la kutambulishwa, akiwa huko anagundua historia ya kutisha familia hiyo pamoja na majirani wao. Kupitia mtandao wa The Hollywood Handle, filamu hii itakuwa chini ya kampuni ya Blumhouse ambayo inasifika kuandaa vigongo vikali vya kutisha kama The Nun, The Exorcist na Insidious Red Door, ikiwa chini ya mtayarishaji Jason Blum ambaye pia ni mshirika na James Wan. Ikumbuke James Wan na Sam Raimi ni waongozaji wa filamu ambao wote walishawahi kuongoza filamu za kutisha, ikiwa James Wan aliongoza filamu ya The Nun, Saw na The Conjuring, huku Sam Raimi akiongoza filamu ya Crawl ya mwaka 2019, The Unholy ya mwaka 2021 na Evil Dead Rise ya mwaka 2023. Ikiwa bado muda wa filamu hii kuanza kutayarishwa, wahusika na bajeti haijaweka wazi, inawezekana filamu hii itaanza kutayarishwa katikati ya mwaka 2024 na wawili hawa kuungana kwa pamoja kuleta filamu hii itakuwa ingizo bora katika filamu za kutisha duniani. Licha ya waongozaji hao kuongoza filamu za kutisha, ikumbuke walishawahi kuongoza filamu nyingine kadha wa kadha, Sam Raimi akiongoza filamu tatu za Spider-Man na mwaka 2022 akipata uwezo wa kuongoza filamu ya Doctor Strange in the Multiverse of Madness, huku mwenzake James Wan akiongoza filamu kama Fast and Furious 7, akiongoza pia Aquaman ya mwaka 2018 na pia kwa mwaka 2023 ameongoza filamu ya Aquaman and the Lost Kingdom ambayo iko katika kumbi za sinema sasa hivi.